Ndugu, karibu tena katika kipindi chetu cha tafakari ya leo. Leo tutazungumzia swala la msingi sana ambalo linasema jinsi ya kuandika majina matakatifu pamoja na maana zake na maana za utofauti wake. Kwanza kabisa ninakusalimu kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini pia ninamuomba Mwenyezi Mungu atubariki katika kipindi hiki, mimi pamoja na wewe unayenifuatilia, tukiendelea kuomba pia uwepo wa Roho Mtakatifu atujalie paji la ibada ili tuweze kuelewa juu ya mambo haya tutakayokwenda kujifunza. Ndugu yangu, mara nyingi katika pitapita zangu katika labda WhatsApp, watu tukiwa tunatumia na meseji, labda kupitia Instagram, vivyo hivyo katika meseji au Facebook au katika meseji za kawaida, nimekuwa nikikutana na watu wengi wanaandika makosa, majina matakatifu kwa makosa. Sasa siku hii ya leo tukaifanye iwe mwisho wa makosa hayo kwa jinsi tutakavyofanya, nifuatilie mpaka mwisho ili tuweze kupata ufahamu zaidi juu ya usahihi wa majina hayo, na ikiwa ni sahihi inamaanisha nini, lakini pia kama utakuwa umekosea utakuwa unaleta maana gani. Kwa kuanza kabisa, tuanze na jina la kwanza takatifu kabisa, jina la Mungu. Jina la Mungu. Sasa katika usahihi wake, Mungu inapaswa iandikwe kwa kuanza na herufi kubwa, yani Mungu. Au kama utaandika kwa herufi ndogo, basi anza na herufi kubwa, alafu zinazofuata ndio uziandike katika herufi ndogo. Au andika herufi zote yani herufi zote kubwa kwa kuliandika hilo jina Mungu. Lakini je, ukiliandika hilo jina Mungu kwa usahihi unakuwa unamaanisha nini? Ukiliandika kwa usahihi, hii inamaanisha ni Mungu mwenyewe, yani muumba wa mbingu na nchi. Unamaanisha ni Mungu aliyeiumba mbingu na nchi, lakini pia aliyekuumba hata wewe hapo. Lakini ukitaka kuona kwa ushahidi mkubwa, turejee katika maandiko matakatifu ambapo ni sehemu nyingi sana ambapo wameandika jina la Mungu kwa usahihi. Kwa hiyo tukianza kwa kurejea tu kwa mfano katika Injili ya Yohane sura ile ya 3 mstari ule wa 16, kama unayo Biblia hapo na kuomba kwa Mungu na kuombea kwa Mungu uweze kufuatilia nami ili uweze kunielewa vizuri. Nami ninaichukua Biblia yangu alafu tunaenda kurifaa kwa pamoja au kurejea kwa pamoja. Basi turejee ile ya Injili ya Yohane, na mimi mwenyewe naitafuta hapa. Injili ya Yohane, fuatilia na mimi. Injili ya Yohane sura ile ya 3 mstari ule wa 16. Mimi mwenyewe hapo nimeshaipata. Injili ya Yohane sura ile ya 3 mstari wa 16. Kama hujapaona, muombe Mungu akusaidie uweze kupaona kwa haraka. Lakini pia kama umepaona, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu linasema, nitasoma katika jina la Yesu. Linasema, maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa katika mstari huu kuna neno Mungu. Kuna neno Mungu.
Lakini neno lake, ili neno Mungu limeandikwa kwa usahihi, yani kwa kuanza na herufi kubwa akafuatishia herufi ndogo, lakini bado ni sahihi. Tumesema ni maeneo mengi ambapo neno Mungu limeweza kujitokeza, lakini ninakupa mfano tu kwa ajili ya rejea uweze kunielewa. Lakini pia tukienenda katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ile ya kwanza mstari ule wa 26, unaweza ukaenda kurejea pale. Ngoja na mimi niitafute ili tuweze kwenda kwa pamoja. Injili ya Mtakatifu Luka sura ile ya kwanza mstari wa 26 unasema hivi: mnamo mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji uitwao Nazareti huko Galilaya. Ninasoma katika Biblia yangu hapa. Kwa hiyo katika mstari huu tumekutana na neno Mungu. Hili limeandikwa kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo unapaswa ukumbuke kwamba linavyoandikwa kwa usahihi linakuwa linamaanisha Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi, aliyekuumba wewe hapo, ndio yule Mungu ambaye tunamtukuza. Lakini vipi neno hilo Mungu likiwa limeandikwa kwa kukosewa, yani kwa kuanza na herufi ndogo, linakuwa linamaanisha nini? Hii ikishakuwa ni neno lililokosewa, inakuwa inamaanisha miungu au linakuwa linamaanisha mashetani, ambapo kwa kurejea tu katika maandiko matakatifu, twende tukaangalie kitabu cha pili cha Wakorinto sura ile ya 4 mstari ule wa 4. Wakorinto wa pili, na mimi ninatafuta katika Biblia yangu, twende kwa pamoja. Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari ule wa 4. Mimi nimeshapata. Kama umepata tunamshukuru Mungu. Kama hujapata tunakuombea uende uweze kuipata kwa haraka. Ukisoma ile sura ya 4 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, hao hawaamini kwa sababu yule Mungu wa ulimwengu huu amezitia giza akili zao, wasipate kuona wazi mwanga wa habari njema ya utukufu wa Kristo, ambaye ni mfano kamili wa Mungu. Kwa hiyo Mungu iliyotumika mwanzoni hapo ni imeanza na herufi ndogo. Kwa hiyo ikishaanza na herufi ndogo inakuwa inamaanisha miungu au shetani. Sawa eh? Lakini pia unaweza ukarejea katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ile ya kwanza mstari ule wa pili. Tuendelee kurejea kwa pamoja katika Biblia Takatifu. Tunaendelea kuwatafuta Wafalme wa pili sura ile ya kwanza mstari ule wa pili. Mimi nimeshapata nami nitakusomea katika jina la Yesu. Ni ile sura ya kwanza mstari wa pili. Neno la Bwana linasema, kitabu cha pili cha Wafalme sura ya kwanza mstari wa pili, anasema, Mfalme Ahazia alipokuwa Samaria alianguka kutoka chumba kilichokuwa paani mwa nyumba yake, akaumia vibaya. Kwa hiyo akawatuma wajumbe akawaambia, nendeni kwa Baali Zebubu, mungu wa mji wa Ekron, mkamuulize kama nitapona ugonjwa huu. Kwa hiyo neno Mungu lililotumika hapa ni neno lenye herufi ndogo, kumaanisha kwamba ni miungu au ni muungu. Sawa? Lakini pia hiyo ilikuwa ni kwa upande wa jina takatifu la kwanza ambalo ni Mungu, kwamba ukiandika kwa usahihi unakuwa unamaanisha ni Mungu mwenyewe muumba wa mbingu na nchi. Lakini ukiandika kwa herufi ndogo, ndugu yangu, unakuwa unamaanisha muungu au miungu au mashetani.
Kwa hiyo uwe makini. Lakini pia tukija katika neno la pili ambalo ni takatifu, jina la pili ni Bwana. Unavyokuwa umeandika neno Bwana kwa usahihi wake kwa kuanza na herufi kubwa, aidha kwa kuliandika jina lote kwa herufi kubwa au kwa kuandika kwa kuanza na herufi kubwa ukafuatisha herufi ndogo, maana yake kwa usahihi inakuwa inamaanisha Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Ukirejea katika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ile ya 22 mstari ule wa 37, turejee hapo sura ya 22, ninatafuta na mimi sura ya 22 mstari ule wa 37, neno la Bwana linasema, Yesu akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Sasa neno Bwana lililotumika hapa limeandikwa kabisa kwa usahihi, likiwa linamaanisha ni Mungu mwenyewe. Lakini pia tuangalie, ukiwa umeandika Bwana kwa kulikosea, yani kwa kuliandika kwa herufi ndogo, unakuwa unamaanisha nini? Ukiandika kwa herufi ndogo hiyo Bwana kwa kuanza na B ndogo, unakuwa unamaanisha labda mume. Na nina ushahidi kabisa, nina hakika utakuwa umeshasikia watu wanaambizana, kama ni wasichana, mabinti wanaambizana, bwana wako labda yupo. Kwa hiyo anaweza kawa anamaanisha mume, au mtu mwingine anaweza kawa anamaanisha bosi au mkubwa wa kazi. Kwa hiyo utakapokuwa unaandika neno Bwana kwa kumaanisha Mungu afu kaliandika kwa herufi ndogo, ujue utakuwa umekosea maana. Lakini pia tunaendelea kupata ufahamu juu ya majina haya. Twende kwenye jina Yesu. Yesu nalo ni jina takatifu. Sasa linavyokuwa limeandikwa kwa herufi kubwa, kwa kwanza na herufi kubwa, aidha uliandika lote kwa herufi kubwa au uanze na herufi kubwa afu fuatishie herufi ndogo, maana yake ukiwa umeliandika kwa usahihi unakuwa umemmaanisha Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tukirejea katika Injili ya Mathayo, twende tukasome ili tuangalie. Tuangalie ni sura ya kwanza mstari ule wa 16. Huu hapa mimi nishapata. Neno la Bwana linasema, Yakobo alimzaa Yosefu mumewe Maria mama yake Yesu aitwaye Kristo. Kwa hiyo huu ni mmojawapo wa mstari ambapo jina Yesu limeweza kujitokeza na limejitokeza katika usahihi likiwa linamaanisha mwana wa Mungu. Lakini pia tuangalie, ikiwa ni umelikosea, umeanza na Yesu ya herufi ndogo, unakuwa unamaanisha nini? Ukiwa umeanza na herufi ndogo, hii herufi ndogo inamaanisha yule mchawi ambaye alitajwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6 utakutana na neno Yesu limeandikwa kwa herufi ndogo. Sasa tujiulize linamaanisha nini? Tukarejee. Mimi ninayo Biblia yangu. Ukiwa hapo na Biblia yako, turejee kwa pamoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13 mstari ule wa 6. Mstari ule wa 6. Neno la Bwana linasema, walitembea toka upande mmoja wa kisiwa mpaka Pafo upande wa pili, na huko walimkuta mchawi mmoja Myahudi aitwaye Bar-Yesu, ambaye alijisingizia kuwa nabii. Kwa hiyo tayari unaona kabisa ukishakosea herufi unakuwa umeshahamia, yani umeshahama katika maana hiyo iliyotegemewa. Sawa eh? Kwa hiyo tujifunze sasa, usikosee tena. Kama unaliandika neno Yesu, anza kwa herufi kubwa. Kama utaliandika lote kwa herufi kubwa ni sawa, au ukianza kwa herufi kubwa ukafuata herufi ndogo itakuwa ni sawa pia. Umeona? Lakini twende kwenye jina jingine ambalo ni Roho.
Tumezoea kusikia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Sasa inawezekana ukawa unaandika Roho Mtakatifu afu ukaanza na herufi ndogo. Sasa tuangalie, ukiwa umeandika kwa usahihi unakuwa unamaanisha nini? Ukiwa umeandika kwa usahihi unakuwa unamaanisha ni Mungu mwenyewe katika nafsi ya tatu. Tunafahamu kabisa kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ambazo zote hizi ni nafsi tatu, lakini katika Mungu mmoja. Kwa hiyo unavyokuwa umeandika Roho kwa usahihi kabisa, unakuwa unamaanisha ni Mungu mwenyewe katika ile nafsi ya tatu. Turejee katika maandiko matakatifu ili uweze kujionea mwenyewe. Katika tusome Injili ya Yohane sura ile ya 14 na ule mstari wa 26. Naamini nitafute hapa sura ya 14 mstari ule wa 26. Neno la Bwana linasema, lakini msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisheni kila kitu na kuwakumbusheni yote niliyowaambieni. Kwa hiyo neno Roho lililotumika hapa limeandikwa kabisa kwa usahihi kwamba limeanza kwa herufi kubwa, japo ya maneno yaliyofuata yalikuwa ni herufi ndogo, bado ni kwa usahihi. Lakini unavyokuwa umeandika neno au jina Roho kwa kuanza na herufi ndogo, basi unakuwa unamaanisha roho aidha ya binadamu au pia inaweza ikamaanisha pepo wachafu au mashetani. Sawa. Kwa hiyo katika kutafuta ufahamu hapa tumeweza kuona jina Mungu, Yesu, Bwana, Roho. Haya ni baadhi ya majina, ni baadhi ya utofauti ya tofauti za uandishi wa majina matakatifu. Kwa cha msingi naomba tuzingatie ili usije ukaleta maana ambayo haikutegemewa. Lakini pia tumekuwa tukisikia neno Bikira Maria. Kwa hiyo hatuna Bikira Maria, ila tunayo Bikira Maria, si ndio? Lakini pia hatuna neno Kristo, yani ile baada ya kuweka R unaweka L. Vivyo hivyo unaendelea unakuwa unahamisha maana. Kwa hiyo jifunze, baada ya kusema Kristo unasema Kristo, sawa? Lakini pia hatuna neno Roho Mtakatifu, tunaye Roho Mtakatifu ambayo inaanza na R, sawa? Lakini pia katika salamu ya Tumsifu Yesu Kristo, wengi utakuta wakiwa wanaandika TYK, TYK. Usiwe na haraka na ndugu yangu ya namna hivyo. Tumia muda wako, tulia, andika Tumsifu Yesu Kristo, inakuwa ina maana zaidi. Basi kufikia hapo, nina imani utakuwa umenipata. Kujifunze, tubadilike kabisa, tuanze kuiandika majina matakatifu kwa usahihi wake ili tuendane na maana ambazo zimekusudiwa. Zaidi ya hapo sina la ziada, usikose kunifuatilia katika kipindi kijacho. Lakini cha zaidi sana usisahau kusubscribe channel yetu ili tuendelee kujipatia ufahamu zaidi juu ya neno la Mungu na mambo yote ambayo yanayohusu neno la Mungu. Nakushukuru sana, uwe na siku njema.